Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo nataka nikufundishe alama hizi au ishara hizi au namba hizi unapoziona kwenye ndoto au maono, jua zina maana hizi. Kwa hiyo kuna namba za leo ambazo nimekuandalia kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu kuna mtu alitutumia message akatuambia hivi kwamba mimi huwa naona namba hizi kwenye ndoto na maono, je, ina maana gani kibiblia? Kwa hiyo inawezekana una namba ambazo huwa unaziona Mungu anakuonesha na haujui maana yake. Sasa leo nataka hizi namba tuzizungumzie ili uweze kujua Mungu ana taarifa gani kwenye maisha yako. Watu wengi, kwa nini hatupati neema ya Mungu na tutembei katika utii wa Mungu? Kwa sababu huwa hatujui anachokisema. Lakini ukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Ayubu 33:14-15, Mungu anasema anaongea na sisi mara ya kwanza hata ya pili kupitia ndoto, maono, katika usingizi tunapolala, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia mafundisho yake. Lakini pia lazima tujue ndoto na maono ni mafumbo, ni alama, Ni ishara ambazo Mungu huongea na sisi. Kwa hiyo Mungu yeye huwa anaongea kwa alama, kwa sababu yeye ni roho, yeye ni roho. Kwa hiyo huwa anahitaji tupambane kujua anataka atuambie nini. Kwa hiyo tukiweza kupambana kujua siri zake, ina maana tutazidi kuwa karibu naye na ataweza kutuokoa. Kwa hiyo unapoota ndoto zenye namba hizi au maono yenye namba hizi au sauti yenye namba hii au maandiko yenye namba hizi, jua zina maana hizi kibiblia. Ya kwanza namba ni namba 444. 444. 444 ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka 19, lakini pia ukisoma kitabu cha Hesabu 14:44 na Leviticus 14:44 utaweza kujua. Sasa ina maana gani? Ina maana ya upendo wa Mungu, ina maana ya upendo wa Mungu na utu wa Mungu. Lakini pia ni ishara ya Roho Mtakatifu. Namba 444 ni ishara pia ya Roho Mtakatifu, lakini pia ni ishara ya haki ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka tutafute haki yake kuliko kupambana kuwa na haki zetu wenyewe. Lakini pia inatuonyesha kwamba tuwe watunzaji, Lakini pia tuwe watunzaji na watu ambao wanapenda maandiko yake Mungu. Kwa hiyo ina maana ikiwa na maana gani? Kwamba tuwe watu ambao tunamthamini Mungu, tunawapenda watu na kumpenda yeye. Kwa hiyo anazungumzia zaidi upendo wake kwenye maisha yetu. Lakini pia Mungu anataka umpe bila kujali hali yako, chochote kinachoendelea. Umpe Mungu moyo wako, umpe Mungu, umpende Mungu moyo wako, yani umpende bila kujali. Ndio maana maandiko yanasema ukisoma kitabu cha Ayubu 22:21 anakuambia hivi kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Lakini Mithali inasema mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Lakini pia maandiko anasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo ukiona namba 444, Mungu anataka umpende, uwe na upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini namba 8 unapoiona kwenye ndoto, hii ina maana gani? Kwanza inawakilisha mwanzo mpya. Namba 8 inawakilisha mwanzo mpya. Lakini pia ni mpangilio mpya kwenye maisha yako, uumbaji. Kama Nuhu alivyoweza gharika likatokea, akaanza kuja upya, akatokea upya na watu 8 au na vitu vinane, ndipo maisha yake pia yalianza mapya. Lakini pia Yesu alifufuka wafu, kutoka kwenye wafu mpaka kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo namba 8 inaonyesha ufufuo wa Yesu Kristo. Lakini pia ni ishara ya kujitoa Yesu kama dhabihu. Kwa mfano pale tunakumbuka kipindi kile wamemchinja, alafu wakapaka damu yao kwenye mlango ili kila malaika akipita akiiona ile damu asiweze kuathiri na kuwaua wale watu. Ukisoma Mambo ya Walawi 12:3. Lakini pia tunaona jinsi Yesu alivyotailiwa akawa na Roho Mtakatifu, na kupitia hicho kitu ina maana akajazwa. Lakini pia tunaona Roho Mtakatifu kwenye Warumi 2:28-29, Wakolosai 2:11-13. Lakini Yesu Tunaona kwamba anakuwa mpya akiwa na Roho wa Mungu, wa Korinto wa pili 5:17 na Efeso 2:10. Kwa hiyo tunapoona namba 8 tunaoneshwa moja kwa moja ni ukuu wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu, mwanzo mpya, utukufu wa Mungu ambao unakuwa unazidi utukufu wa kitu chochote. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 8 tutaweza kuangalia kwamba Mungu anataka nini hasa anapokuonyesha pia namba 8. Namba 8 pia huwa inatuonyesha kwamba ni utukufu wa Mungu kwenye maisha, utukufu wake. Lakini pia Mungu anaonyesha kwamba misingi yake ina nguvu, lakini pia wale wanaoshindana naye ina maana watalipizwa kisasi. Ndio maana unashangaa pale kwenye kipindi kile cha Nuhu kwenye Mwanzo mpya, wale wote walioanza kushindana na Mungu wakawa na kiburi, wote walikuja kuangamizwa. Kwa hiyo ikatengenezwa dunia mpya. Lakini pia inaonyesha kwamba lazima tuwe tayari kuwa watu ambao tunajiweka chini ya Mungu, Kuwa tayari kuwa wadogo ili Mungu atufanye tutukuke. Kwa mfano, Nuhu yeye alikuwa mnyenyekevu na mtii mbele ya Mungu. Ndio maana gharika lilipotokea yeye hakuweza kuathirika, alikuja akawa na mwanzo mpya. Lakini pia ukiangalia Rutu, yeye kwa sababu ya kujifanya mdogo, kunyenyekea, baadaye alikuja kuinuliwa. Yesu mwenyewe Bwana wetu alikuwa mdogo akakubali kuteswa, lakini baadaye akaja akafufuliwa. Kwa hiyo maisha, unapoona namba 8, Mungu anataka uzidi kuwa mdogo, uzidi kunyenyekea, uongeze utii, ushuke ili Mungu akuinue na kukufanya nyota na mtu mkuu. Lakini unapoota namba inayofuata namba 11 ina maana gani? Ukiangalia kwenye Zaburi ya 11 namba 111 ina maana hizi kibiblia. Kwanza inataka umshukuru Mungu kwa moyo wako wote. Kwa unapoona namba 111, Mungu anataka anza kumshukuru Mungu na kumtukuza. Lakini pia Mungu amekupa agano la milele na chakula chake. Kwa hiyo Mungu anahitaji wewe maisha yako yote utengeneze agano naye ukamtumikie. Lakini pia anaonyesha kwamba uwezo mkuu wa Mungu ni wa ajabu. Kwa hiyo amini, usiogope, kwa sababu una Mungu wa miungu, una Bwana wa mabwana, una Alfa na Omega. Lakini pia kumcha Bwana ni chanzo cha hekima, akili na sifa zake ni kuu. Hapo Mungu anataka akwambie kwamba ukianza kumcha au ukizidi kumcha na kujitoa kwake, basi utapata hekima, akili, kwa sababu sifa zake na fadhili zake ni za milele. Sasa unapoona namba 44, namba 44 ina maana gani kibiblia? Namba 44 ina maana gani kibiblia? Je, umeona namba 44? Hujui maana yake? Soma kitabu cha Zaburi 44, utaangalia kwamba ukuu wa Mungu ni juu ya kumtukuza yeye. Kwa hiyo Mungu anataka tumuone kama mfalme, kama Bwana wa mabwana, ndo mwokozi dhidi ya watesi wetu. Inawezekana kuna majaribu unapitia, vikwazo unapitia, changamoto unapitia. Kwa hiyo Mungu anachohitaji, anza kumwona yeye ndo atakaye kusaidia, usizitegemee akili zako mwenyewe. Anza kumwona yeye ndo Bwana atakaye kuongoza. Anza kumwona kwamba yeye atakufanya mtu mkuu. Ndio maana pia anakuambia hivi kwamba ukimwamini yeye bila kujali unapitia nini, kila giza litaanguka. Lakini pia inaonyesha kwamba msaada pekee wa kukukomboa dhidi ya nguvu za giza ni yeye. Ndio maana pia ukisoma kitabu cha Isaya 44, Mungu anakuambia yeye ni Mungu wa mbinguni anayeziumba mbingu na nchi. Unaona, anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Lakini pia anaonyesha kwamba yeye ni Mungu ambaye anakausha vilindi, anaongoza watumishi wake na kuwafanya waweze kufanikiwa. Lakini pia tukiangalia pale kwenye Isaya pale 44 1 1 2 3 kushuka chini, para anatuambia jinsi ukuu wake ulivyo, jinsi anavyohitaji sisi tusiogope, tumwamini na tumtegemee yeye ili atengeneze maisha yetu na tusiwe na wasiwasi hapa duniani. Kwa hiyo Mungu anatuambia anatujua na anatuita kwa jina lake, I mean kwa jina letu, hata kama hatumjui. Kwa hiyo anachohitaji tuanze kumjua, kumwamini na kutembea naye bila hofu na mashaka yoyote, kwani atatushindia. Kwa hiyo soma Zaburi ya 44, soma Zaburi Isaya 44, utaweza kupata pia maana yake. Mungu akulinde, akupe neema, akufanikishe. Mungu akufanye mtu mkuu, akubariki na kukufanya nyota. Mungu azidi kukuinua na kukubariki na kufanya mtu mkuu duniani. Mimi nakuombea kwa Mungu, Mungu azidi kukushushia baraka. Mimi nakuombea kwa Mungu, Mungu azidi kukupa neema. Mimi nakuombea kwa Mungu, Mungu azidi kukupa utukuu, ili uweze kujua kwamba hakika ni Mungu asiyeshindwa jambo lolote. Mungu akulinde na kukubariki, akupe neema na ukuu, akufanye mtu mkuu, akubariki kupitiliza, na ukuu wake uzidi kufanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akulinde. Kwa hiyo namba hizi ukiwa umeziona usipuuze, chukua hatua, mkaribie Mungu, mwambie Roho Mtakatifu, naomba uzidi kunifunulia mambo makubwa ya siri na maana zake, ili maisha yangu yazidi kukutumikia na kunyenyekea wewe Bwana. Sasa nataka nikukumbushe tuna vitabu na ushauri, lakini pia usiache kutuma maombi 12, usiache kusoma Biblia, usiache kuwa karibu na Mungu, usiache kumpenda Mungu, Roho Mtakatifu na Bwana wetu Yesu Kristo. Usiache kuwa mtii na mnyenyekevu na kuwa mtu mwenye upendo hapa duniani. Mungu akupe neema kupitiliza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.